Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Trump amethibitisha nia yake ya kutangaza dharura ya kitaifa ili mruhusu kujenga uzio kwenye mpaka wa Mexico. Tutaona maandalizi yalipofikia siku moja kabla ya uchaguzi wa Nigeria, huku mipaka yote ya majini na ardhini ikiwa imefungwa. Ni miaka 30 tangu kumalizika kwa vita vya Soviet nchini Afghanistan, huku makombora yaliyozagaa tangu wakati huo yatumika kujengea nyumba na hata madaraja bila kutambua athari zake.
Na katika habari za michezo usiku huu, kombe la FA, Manchester United bila Martial na Lingard dhidi ya Chelsea.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais Trump anatumia mamlaka yake ya dharura kulipia ujenzi wa ukuta wake na Mexico. Ni hatua itakayopita baraza la Congress ambalo mpaka sasa limekataa kuidhinisha fedha anazotaka kujengea ukuta. Wajumbe waandamizi wa chama cha Democrats wamemlaumu Bwana Trump kwa matumizi mabaya sana madaraka na kitendo kisichofuata sheria, na baadhi ya wajumbe wake mwenyewe wa chama cha Republican nao pia wana wasiwasi. Chama Omar Matata anasimulia zaidi.
Tutakuwa na mipaka yetu mizuri na madhubuti. Tutajenga ukuta.
Mpaka mrefu unaoigawa Marekani na Mexico uko katikati ya mgawanyiko wa kisiasa wa Marekani yenyewe. Kujenga kizuizi kikubwa hapa kumekuwa kipaumbele zaidi kwa Rais Trump, ni swala la kimsingi. Na bado baada ya vitisho vyake vyote kuwa hangeweza kuukubali mswada wowote ule usiotilia maanani zaidi ya dola bilioni 5 za kujengea ukuta wake alioahidi kwa muda mrefu kuujenga, aliwajibika kukubali maafikiano ya baraza la Congress.
The yeas are 300, the nays are 128.
Baada ya mazungumzo yote, sheria ilipita ubishani, au wajumbe wa upinzani wa Republican walifurahi kuepuka ufungaji mwingine wa serikali, lakini wanajua pambano hili halijakwisha bado.
Nilipata fursa ya kuzungumza na Rais Trump. Ningewaeleza wenzangu wote yuko tayari kutia saini mswada. Ataleta pia mswada wa dharura wa taifa wakati huo huo.
Leo tumeanza kujenga ukuta mkubwa katika Rio Grande.
Kutangaza hali ya dharura kungeweza kumruhusu kutumia fedha nyingine, lakini mpango wake unaelekea kukabiliwa na chagizo mahakamani.
Je, nilisema nafungua chagizo ya kisheria? Naweza, hilo ni chaguo. Tutachunguza machaguo yetu, lakini ni muhimu wakati rais wetu anaposema ni dharura, wakati sio dharura.
Sera za uhamiaji za serikali ya Bwana Trump zimesababisha upinzani mwingi, na Wamarekani wengi watakuwa wanachunguza kuona kama rais atajaribu kutafuta mabilioni ya dola. Inafikiriwa anaangalia bajeti za jeshi na pengine fedha zinazotolewa kusaidia watu waliokumbwa na maafa. Bwana Trump wakati mmoja aliahidi Mexico ingelipia gharama za kujengea ukuta, halafu akaligeukia baraza la Congress. Lakini katika kujenga vizuizi, anafahamu kuwa anakabiliwa na vizuizi vya kisiasa. Chama Omari Matata, BBC.
Na sasa kuzungumzia zaidi naungana na Profesa Ndirangu Wachanga akiwa jijini Wisconsin nchini Marekani. Karibu sana Profesa Wachanga. Tishio hili la Trump kudai hali ya hatari si mara ya kwanza. Unadhani sasa hivi atafanya kweli?
Ya, inaonekana atalifanya kama alivyotaja muda usio mrefu. Lakini pia anaelewa kuwa ni uamuzi ambao utakabiliwa na vizuizi vingi vya kisheria. Ikumbuke kuwa uamuzi kama huu si wa mara ya kwanza kufanywa hapa nchini Marekani. Ipo maamuzi kama haya ambayo yamefanyika kuanzia tangu mswada huu upitishwe mwaka 1076, miswada 58 ishapitishwa, na huonekana kuwa rais akifanya uamuzi kama huu, mara nyingi Congress huwa inatoa mswada sababa wa kumuunga mkono, lakini hapa inaonekana kuwa Rais Trump akitoa huu uamuzi, huenda Congress itafanya uamuzi sababa wa kupinga, ambapo itakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya kisiasa.
Kwa hiyo Profesa, hatua hii inapaswa kutumiwa vipi?
Hilo ni suala telezi kwa sababu ilipotaja mswada huu ulipopitishwa mwaka 1979 ilisema kuwa rais ana uwezo wa kufanya uamuzi kama huu Akiamua ye mwenyewe akionelea kuwa kuna hali ya tahadhari. Na sasa swala la kujieleza tahadhari ni nini iliwezwa wazi, na ndio sasa inaonekana Rais Trump akifanya uamuzi kama huu inabakia ni kama nyongo amemkalia ini.
Na pesa hizi sasa zinatoka wapi? Au bado ana mchakato mrefu sana mpaka afanikiwe?
Kinachofanyika ni kuwa uamuzi huu unamwezesha rais kuweza inamwezesha rais kuwa na uwezo wa kutumia sheria maalum ambazo sheria hizo zinamwezesha kuingia kwenye mifuko tofauti ya kihela. Kwa hivi sasa akifanya huu uamuzi, Rais Trump atakuwa na uwezo wa kutumia zaidi ya dola bilioni 7.5 ambazo zilikuwa zimewekezwa kwa miradi mingine, miradi kama ya jeshi ama ya kusaidia nchi, kwa mfano kama vile Puerto Rico ambayo ilikumbwa na tanzia ya msisimko kwa ardhi.
Naam. Naam. Na kwa kifupi tu Profesa, akipata hilo au akikosa, urais wake utaathirika vipi?
Akizipata basi ikumbukwe kuwa mradi wenyewe utachukua muda mrefu, na kama Congress itajaribu kuzuia, ikumbukwe kuwa hili ni swala ambalo linaweza kuwa kotini kwa miezi na ikizidi kwa miaka. Kwa hivyo nafikiri bado ni swala refu.
Shukran sana. Ni Profesa Ndirangu Wachanga huyo akiwa jijini Wisconsin nchini Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mkuu wa shirika la upelelezi MI6 nchini hapo Uingereza ameonya kwamba makundi ya Islamic State na Al-Qaeda yanajikusanya tena ili kufanya mashambulio zaidi licha ya kushindwa kijeshi hivi karibuni huko Mashariki ya Kati. Alex Yanga aliyasema hayo wakati wa mkutano wa masuala ya usalama mjini Munich. Alisema ana wasiwasi sana na wanajihadi wanaorejea barani Ulaya. Rais wa Komoro Azali Assoumani ameachia wadhifa wake ili apate kugombea tena uchaguzi unaokuja unaotarajiwa kufanyika mwezi Machi na Aprili mwaka huu. Kwa mujibu wa katiba, rais aliye madarakani lazima awache madaraka mara tu orodha ya wagombea itakapochapishwa ili aweze kujiunga katika kampeni inayokuja. Serikali ya India imesema ina ushahidi wa kutosha wa kuihusisha Pakistan na shambulizi la kujitolea mhanga huko Kashmir siku ya Alhamis lililowaua wanajeshi zaidi ya 40. Pakistan imekanusha kuhusika na shambulizi hilo. Kundi la Jaish al-Ahmed la Pakistan limesema limefanya shambulio hilo la msafara wa kijeshi wa India. Hili ni shambulio kubwa zaidi kufanyika katika kipindi cha miongo mitatu. Naam, na sasa basi tuangazie uchaguzi mkuu wa Nigeria ambapo kura za kumchagua rais sambamba na wabunge wa baraza la wawakilishi na Senate ni kesho. Tayari nchi hiyo imefunga mipaka yote ya majini na ardhini ya kuingia nchini humo, huku tume ya uchaguzi ikiwatahadharisha wagombea wote watakaojaribu kufanya kampeni kwa namna yoyote ile. Moja kwa moja kutoka Abuja, Nigeria, tunaungana na mwandishi wetu wa BBC David Nkya anayefuatilia kwa kina uchaguzi huo. David, kwanza kabisa hali ikoje huku baada ya kuisha kwa kampeni? Kura zinaanza kupigwa muda gani hapa?
Zuhura, hali imetulia hapa Abuja na sehemu nyingine za Nigeria. Hakuna kitu chochote ambacho kimeripotiwa mpaka sasa ambacho kinahatarisha usalama hapa, lakini kubwa ni kwamba sehemu zote ama mipaka yote ya kuingia na kutoka hapa imefungwa kwa sababu za kiusalama wanavyosema, na kama ulivyouliza kwamba kura zinaanza kupigwa kesho saa 2 majira ya hapa ama saa 4 majira ya Afrika Mashariki mpaka saa 8 majira ya hapa ama saa 10 majira ya Afrika Mashariki. Wanalalamika, wanasema ni muda kidogo, lakini tume inasema inaweka muda huo katikati kwa sababu za kiusalama. Lakini kubwa pia hapo kesho ni kwamba wakati wa kupiga kura kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni hakuna gari lolote litakaloruhusiwa kupita njiani, labda lile ambalo ni la waandishi maalumu ama la wasimamizi wanaopiga kura. Zuhura.
David, baadhi ya wapinzani wanalalamika kuwepo kwa wapiga kura hewa. Tume ya uchaguzi imezungumzia lolote kuhusu hilo?
Tume ya uchaguzi haijasema lolote kuhusiana na hilo. Zaidi sana imesema kwamba wananchi wanapaswa kupuuzia mambo kama haya kwa sababu haya ni mambo ya kisiasa. Lakini ECOWAS chini ya mwenyekiti wake wa usimamizi huu, rais wa zamani wa Liberia Ellen Sirleaf Johnson, amesema kwamba anaamini tume ya uchaguzi ya nchi hii imeandaa kila kitu sawa, lakini pia anaamini kwamba wapiga kura Ndio wenye uwezo wa kubadilisha mambo hapa na sio wanasiasa kama wanavyosema kwamba kuna watu ambao wanapiga kura hewa ama la. Lakini tatizo limebaki moja kwamba kuna watu ambao mpaka sasa bado hawajapata vitambulisho vyao vya kupigia kura na wengine bado hawaoni majina yao ya sehemu za kupigia kura walizojiandikisha. Zuhura.
Shukran sana. Ni David Nkya huyo akiwa mjini Abuja, Nigeria. Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump ametangaza kutumia mamlaka yake ya hali ya dharura ili kulipia ujenzi wa ukuta wa baina ya Marekani na Mexico, hatua itakayopita baraza la Congress ambalo mpaka sasa limekataa kuidhinisha fedha anazotaka kujengea ukuta. Wakati wa Nigeria wakijiandaa kupiga kura katika uchaguzi mkuu utakaofanyika hapo kesho, tayari nchi hiyo imefunga mipaka yake yote ya kuingia nchini humo, huku tume ya uchaguzi ikiwatahadharisha wagombea kutofanya kampeni. Mgogoro wa korosho bado haujaisha nchini Tanzania. Mwaka jana serikali ya nchi hiyo iliingilia kati sakata la bei na kuamua kununua korosho yote iliyopo sokoni moja kwa moja kwa bei ya juu kidogo, tofauti na iliyopangwa na wafanyabiashara. Lakini miezi mitatu baadaye, baadhi ya wakulima bado hawajalipwa, huku wengine wakirudishiwa korosho zao kwa madai ya kuwa chini ya kiwango. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau ana taarifa zaidi.
Korosho ambayo miaka yote imekuwa ni dhahabu ya kusini, ni zao ambalo linaongoza nchini Tanzania kuingiza fedha za kigeni. Hata hivyo, wakulima wa zao hili wamekuwa wakikumbwa na changamoto mara kadhaa. Wafanyabiashara walisababisha mgogoro mwaka jana mwezi Novemba walipotaka kununua bidhaa hiyo kwa bei ambayo haina tija kwa wakulima. Katika jitihada za kutatua mgogoro huo, serikali iliingilia kati na kuamua kununua korosho zaidi ya tani 200,000 kwa bei inayodaiwa kuwa na maslahi kwa wakulima. Lakini miezi mitatu baadaye, wakulima wanaendelea kulalamikia malipo yao.
Korosho hizo katika vyama vyote wameshanirejeshea, wakati ilishaandikwa risiti kila kitu, zikawa zimepokelewa, wakapeleka ghala kuu. Nikawa nikapata taarifa tu kuwa inabidi korosho zangu niweze nikazibebe. Lakini cha kushangaza, kutokana na korosho zimeshachanganywa, huwezi ukapata ile korosho ambayo uliipeleka we ghalani.
Hali ya malipo ya korosho mpaka sasa hivi sio mazuri, kwa sababu korosho zimeshakwenda ghalani tarehe 24 mwezi wa 11, lakini mpaka sasa hivi uhakiki bado na malipo hatujapata na hatujajua tunapata lini.
Tatizo kubwa linaonekana ni ucheleweshwaji wa uhakiki wa majina ya wakulima na ubora wa korosho, huku serikali ikidai baadhi ya korosho ziko chini ya kiwango.
Korosho tunayonunua sisi kama nchi nafikiri iko kwenye madaraja matatu makubwa. Kuna daraja la kwanza, kuna daraja la pili, kuna daraja la tatu ambalo tunasema ni reject. Kwa hiyo sasa hivi sisi ile daraja la kwanza tulishanunua, tunanunua kwa kilo 3,300 daraja la kwanza. Daraja la pili tunanunua kwa 2,640. Daraja la tatu hatununui kwa sababu kama korosho ni chafu, kama haimiti viwango vinavyotakiwa, tutaichukuaje?
Kwa upande wake, serikali inasema tayari ishalipa wale wenye korosho chini ya kilo 1,000, huku wenye kilo zaidi ya 1,000 bado uhakiki unaendelea. Haya ni baadhi ya mashamba ya korosho yaliyopo hapa kusini mwa Tanzania. Kawaida wakati kama huu maandalizi yamekuwa tayari yameanza kwa ajili ya msimu ujao, lakini mpaka sasa hakuna chochote kinachoendelea. Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wanaamini kwamba kwa mgogoro kama huu kupata utatuzi ni vyema kushirikisha wataalamu. Tangu kuingia madarakani mwaka 2015, Rais John Pombe Magufuli, ambaye alipewa jina la Tingatinga, amekuwa akichukua hatua mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia wafanyabiashara. Lakini jitihada za kutatua mgogoro huu hazitaonekana hadi pale wakulima watakapolipwa fedha zao. Abubakar Famau, BBC.
Naam, na kuzungumzia zaidi matatizo kuhusiana na korosho ni mtaalamu wa kilimo na masuala ya kilimo katika uchumi Agnes Bilasmasi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Agnes. Tanzania tunajua ni ya nne katika uuzaji korosho barani Afrika. Kwa nini ilijikuta au inajikuta ina matatizo ya kuuza korosho ikilinganishwa na hizi nchi nyingine kama Nigeria, Cote d'Ivoire, Guinea Bissau ambayo yanauza korosho kwa wingi, sio?
Ndio. Okay, asante.
Naam.
Kuingilia kwa serikali kununua korosho halikuwa jambo baya, lakini matatizo yamekuwa yakitokea kwamba wakulima bado hawajapewa fedha zao, ama kuingia kwa kampuni ya Kenya kununua ni kwa sababu serikali haikuwa na mpango mkakati ambao ulikuwa umejitosheleza ni namna gani wataweza kununua korosho na kwa bei stahiki. Kwa mfano, serikali iliweza kuelezea kwamba itanunua korosho kwa bei ya 3,300 kwa kilo, lakini haikuelezea bayana ni kwa standard ipi ama katika ubora upi wa korosho. Ndio maana tumeona kwa matatizo kama haya yanatokea kwamba wakulima, baadhi ya wakulima wanarudishiwa korosho zao, lakini hii imesababishwa na serikali yenyewe kutoa taarifa ya kwamba itanunua pasipo kutoa mchanganyo wake, lakini pia haikueleza bayana labda ina bajeti ya kiasi gani kuweza kumudu suala hilo.
Naam, lakini Agnes, kwa kawaida mkulima anatumia utaratibu upi kuuza korosho kwa kawaida?
Kwa kawaida mkulima alikuwa anapeleka kwenye vile vyama rasmi vya wakulima ambavyo vilikuwa vinakusanya korosho na vinauza kwa wafanyabiashara, ambao serikali baadaye ikaingilia kati na kuwazuia ikidai ya kwamba yenyewe itaweza kununua korosho zote.
Kwa hiyo kwa uzoefu wako na maoni yako, ipi ni njia nzuri, serikali kuhusika moja kwa moja na biashara au iendelee vyama vya ushirika ndio ishughulike na hilo?
Nafikiri serikali inaweza ikashiriki, lakini isishiriki moja kwa moja kwa sababu ni suala pana. Kama nilivyosema awali kwamba haikuwa na uwezo wa kununua korosho zote. Kwa hiyo pengine ingeweza kutoa taarifa ya kwamba itaweza kuchukua korosho za grade A na B kwa kiasi hicho na kuwapa uwanja wafanyabiashara wengine kama wataweza kuchukua korosho hizo. Kwa hiyo serikali pamoja shirikiane pia na wafanyabiashara kuweza kutatua changamoto hiyo ambayo imeonekana ni kubwa Tanzania kwa sasa.
Shukran sana. Ni mtaalamu wa kilimo na masuala ya kilimo katika uchumi Agnes Bilasmasi.
Okay, asante.
Mwezi huu wa Februari inatimia miaka 30 tangu kumalizika kwa vita vya Soviet nchini Afghanistan. Takriban wa Afghanistan milioni 1 na wanajeshi wa Soviet 15,000 waliuawa. Lakini kwa watu wa kijiji kimoja kidogo kaskazini mwa Afghanistan bado wana makovu ya vita hivyo. Wazir Khamsin anatupa taarifa hiyo.
Kwa kuangalia tu, Qizilabad kunaonekana kama kijiji kingine chochote cha Afghanistan, lakini ukitizama kwa undani zaidi ni tofauti sana. Kila kitu hapa kimejengwa kwa matani ya makombora. Makombora ya Usovieti ya takriban miaka 30 iliyopita yanatumiwa kutengeneza kila kitu, hata milango, mashamba ya zabibu, madaraja na hata nyumba. Izatullah ameishi katika nyumba hii kwa miongo kadhaa na bado anakumbuka namna familia yao ilivyojenga nyumba kwa kutumia makombora na vigingi.
اما وقتی که را آوردیم سر خانه
Nilikuwa kijana mdogo wakati tulipoyaleta hapa. Tuliyaweka kwenye dari wakati huo, ilikuwa hofu na hali ya hatari.
Makombora haya ni ya miaka mingi tangu Usovieti ulipovamia Afghanistan. Vita vya muongo mmoja vilisababisha mauaji wa Afghanistan milioni 1 na wanajeshi 15,000 wa Sovieti. Usovieti ulipoondoka, watu wa Qizilabad hawakuwa na fedha za kujenga nyumba. Makombora yalikuwa vifaa muafaka vya kujengea nyumba. Leo zaidi ya makombora 400 ya Urusi yanakisiwa kuwa katika kijiji hiki.
داسې فکر کوو چې دغه کلی مکمل د مواد منفجره نه
Tulipoona haya makombora tulishtuka sana. Katika nyumba moja tulipata makombora 26. Hiyo ni kilo 1200 ya vilipuzi vyenye kemikali ya TNT. Kama vingelipuka, kijiji kizima kingeangamia.
Kina mama hao wanasikia kwa mara ya kwanza juu ya hatari ya nyumba zao.
Haya mabomu yako chini ya sehemu hii.
Ungependa yaondolewe?
Naam, tafadhali, mara moja.
Shirika la kutegua mabomu ya ardhini linawasaidia wanakijiji kuondoa athari hii ya vita katika nyumba zao. Izatullah ni mmoja wa wale waliokubali kusaidiwa kuondoa makombora katika nyumba zao. Shughuli yenyewe inatia hofu. Makombora ambayo hayajalipuka yanaweza kulipuka yakipata msukumo mkubwa. Makombora yanapelekwa hadi katika maeneo ya mpakani ambapo yanalipuliwa kitaalamu kuepuka hatari. Lakini kwa nchi nzima bado kuna athari nyingi za vita ambazo wanapaswa kukabiliana nazo, huku mapigano yakiendelea. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni BBC.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu.
Asante Zuhura. Manchester United wataingia uwanjani bila Anthony Martial na Jesse Lingard katika mechi yao ya Jumatatu dhidi ya Chelsea kuwania kombe la FA kutokana na majeraha. Hawataingia uwanjani kwa wiki 2-3 zijazo. Pia watakosa mechi ya ligi kuu dhidi ya Liverpool Jumapili wiki ijayo nyumbani Old Trafford. Meneja Ole Gunnar anasema hawatahamaki baada ya kufungwa kwa mara ya kwanza chini ya usimamizi wake. United wameshinda mechi 10 na kutoa sare moja katika michezo 11 ya kwanza kabla ya kushindwa 2-0 na PSG ligi ya klabu bingwa Ulaya Jumanne. Wakati huo huo, mlinzi wa Chelsea David Luiz amesisitiza kuwa hakuna mgomo wote wa chini kwa chini dhidi ya mbinu za ufundi za meneja Maurizio Sarri licha ya kupigwa 6-0 na Manchester City weekend iliyopita. Sarri amekuwa akikosolewa kwa kukataa kubadili mtindo wake wa ufundi dhidi ya wapinzani wake. Chelsea walishinda mabao 2-1 katika ligi ya Europa hapo jana. Waziri wa michezo Afrika Kusini Thokozile Xasa anasema Caster Semenya analengwa na kuwekwa sheria dhidi ya Semenya ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Semenya, bingwa wa Olimpiki mbio za mita 800 mwenye umri wa miaka 28, alipinga shauri la shirikisho hilo la wanariadha duniani linalotaka kudhibiti viwango vya homoni kwa wanariadha wanawake. Sasa anataka jumuiya ya kimataifa kumuunga mkono na kupinga hatua hiyo, akiita ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Kesi yao itaanza kusikilizwa Jumatatu katika mahakama ya mashauri ya michezo CAS. Mmoja wa wachezaji wa Afrika waliofuatwa sana na vilabu vikubwa Ulaya wakati wa dirisha dogo la usajili la Januari ni kiungo wa Senegal Idrissa Gana Gueye. Klabu yake Everton ilikataa kumuuza hata kwa kitita cha kutetemesha kutoka mabingwa wa Ufaransa PSG. Ni sifa gani hasa zilimfanya afuatwe na vilabu vya Ulaya?
It's simple. Just I want to win a game. I want my team to have the ball and to try to win every game.
Ni rahisi kabisa, ni kutaka ushindi. Nataka timu yangu imiliki mpira na kujaribu kushinda kila mechi.
And football is all my life.
Kumbuka, soka ndio maisha yangu. Napenda kukaba, kulinda na kupokonya mpira.
So I like tackling, defending, and having the ball. So if I can help my team like that, I just have to do it.
Na kama timu yangu inafaidika na sifa hizo, inabidi nifanye hivyo.
When I was young, no, I was an attacking player.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa mshambuliaji, lakini nilipoingia katika akademi ya Diamba nchini Senegal, walinifunza kuwa mlinzi na nikaimarika.
But when I was in Chamba, in the academic, they teach me how to defend, and I become better like that. For me, it's just football.
Kwangu mimi soka iko hivi, mwingine akifunga anafurahi, mimi nikikaba nafurahi.
It's like someone score, he's happy. I'm attacker, I'm happy.
Ni hayo katika michezo, Zuhura.
Shukran sana Zawadi kwa taarifa hizo. Na hatimaye mtoto huyu utamuona mambo haya ya michezo wa miaka 7 anania kuvunja rekodi ya dunia ya Usain Bolt ya sekunde 9.85 katika mbio za mita 100. Mtizame Rudolph Ingram kutoka Florida anayejulikana kwa jina la Blaze aliwashtusha wengi alipochukua sekunde 13.48 tu kukamilisha mbio za mita 100. Baba yake alisema mwanaye aliamka tu siku moja akisema anataka kukimbia na sasa ni miongoni mwa watoto wenye mbio bala. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Haya, wikendi njema.
Asante. Jumatatu tukijaliwa, mlale unono.